Habari mashujaa wa ukimya, karibu kwenye Vita Visivyozungumzwa, mahali tunapotoa mwanga juu ya mapambano tunayopigana nayo kimya kimya. Kipindi cha leo kinaitwa Kile Ningependa Watu Waelewe Kuhusu Kujitoa Uhai. Hiki ni kipande cha maisha yangu binafsi. Kuna kipindi maishani mwangu nilihisi sitaki kuendelea kuishi. Sikuwa dhaifu, sikuwa niliyekosa shukurani, nilikuwa na maumivu makali. Mawazo ya kujiua hayakuja kama radi, yalikuja polepole kama ukungu, yakichafua fikra zangu, yakizima tumaini, yakinifanya nisiwe na furaha tena. Kile ningependa watu waelewe kuhusu kujitoa uhai ni sio kwamba ni kutaka kufa, bali ni kushindwa kujua namna ya kuendelea kuishi na maumivu. Ni kuhisi kama mzigo, kama umefeli, kama kuwepo kwako kunawaumiza wengine zaidi ya kuto kuwepo kwako. Hakuna anayechagua msongo wa mawazo na hakuna anayezinduka ghafla kutoka kwenye mawazo ya kutaka kujiua. Tunachohitaji katika nyakati hizo si ushauri, tunahitaji uwepo, subra, huruma isiyo na masharti. Nipo hai leo kwa sababu mtu mmoja aliniambia, huna haja ya kupitia maisha peke yako. Sentensi hiyo moja ilinipa nafasi ya kuanza kupona. Kama unanisikiliza na unapitia wakati mgumu, tafadhali sikia kutoka kwangu, hauko peke yako. Narudia tena, hauko peke yako. Maumivu yako ni ya kweli, maisha yako yana thamani. Na kwa wengine wote, tafadhali waulizeni wenzenu hali zao, sikilizeni zaidi, acheni hukumu. Kwa pamoja tuendelee kuvunja ukimya. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa imara, shujaa wa ukimya.